Soul,
Do you have a child?
I worship you.
Je, una mtoto?
Ask her if she has a child.
I worship you.
What is her name?
Unaitwa nani? Mary.
Who is called Danny? Danny.
Nani anaitwa Daniel? The son of the sister.
Hey, hold on, hold on, hold on.
Hold on, nyamaza kimya kidogo.
In the realm of the spirit,
Katika ulimwengu wa roho,
the Lord has opened my eyes.
Bwana amenifungua macho yangu na nikasikia jina Danieli,
And I heard Danny. And I saw you have another sister.
na nikaona kwamba una dada mwingine.
This baby belongs to your sister.
Huyu mtoto ni wa dada yako.
Is that right?
Je, ni sawa?
This child is called Danny or Daniel.
Huyu mtoto anaitwa Danieli.
Is it Daniel? Are you not celebrating Jesus?
Mpigieni Yesu makofi.
This morning,
Hii asubuhi
I saw you and your sister.
nilikuona wewe na dada yako,
And your sister was complaining about Danny.
na dada yako alikuwa anakulalamikia kuhusu Danieli.
Have you talked to your sister this morning?
Je, umeongea na dada yako asubuhi ya leo?
When you go home, when you leave this place,
Ukirudi nyumbani au ukiacha mahali hapa, unapoondoka mahali hapa, hakikisha umempigia simu.
when you live here, call her. Did you tell me about Danny?
Je, uliniambia kuhusu Danieli?
Are you the one who told me about Danny?
Ni wewe umeniambia kuhusu Danieli?
The Lord opened my eyes and I saw Danny.
Bwana alifungua macho yangu na nikamuona Danieli.
Celebrate Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
When I saw Danny,
Nilipomuona Danieli,
I saw your sister.
nikamuona dada yako,
And I saw in the realm of the spirit
na nikaona katika ulimwengu wa roho
that
ya kwamba
there is a spirit that take the wedding ring
iko roho ambayo imebeba ile pete ya ndoa
of ladies
ya wanawake kwenye familia yako.
in your family. The Lord says, from today, that spirit,
Bwana anasema kuanzia leo hiyo roho.
have you lost anybody recently?
Je, umempoteza mtu yeyote hivi karibuni?
Is he a lady?
Ni mwanamke?
Is he a lady?
Ni mwanamke?
Is it through an accident?
Je, ilikuwa ni kupitia ajali?
Hapana,
How did she die?
She was sick.
She was sick.
yes.
Because in the realm of the spirit,
Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho,
that same spirit, that spirit that took your sister is coming for another person.
hiyo roho iliyomchukua dada yako inakuja kwa ajili ya kumchukua mtu mwingine.
But I stand here on the authority
Lakini ninasimama hapa kwa mamlaka na ninaiharibu.
and I cancel it. Your sister, is she married?
Dada yako ameolewa?
Aliolewa afu akaachana. Aliolewa afu akaachana.
She was married then she was divorced.
She was married and she was divorced.
Aliolewa na akaachika.
That is because I said there is a spirit in the family
Hiyo ni sababu nilisema iko roho kwenye familia ambayo inaondoa zile pete za ndoa.
that remove rings. Ahe, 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 ahe.
Oh yeah.
Apostle, come.
Mtume,
Today,
leo
that spirit
hiyo roho
that kill women,
ambayo inaua wanawake, nitazame.
look at me. I saw the lady who died.
Nilimuona huyo binti aliyefariki alikuwa analalamika kuhusu kifua chake.
She was complaining of her chest. Is that right?
Je, ni sawa?
Ahe, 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 ahe. Can I prophesy?
Je, ni tabiri?
Days ago,
Siku mbili zilizopita, malaika wa Bwana akanijia
the angel of the Lord came to me and spoke to me about this sister.
akaongea na mimi kuhusiana na habari za huyu dada.
So I told this girl
Hivyo nikamwambia huyu binti amtafute Mary.
to look for Mary, right? Are you the one who gave me the name?
Je, ni wewe ulinipa jina?
I sent her to go and look for Mary.
Nilimtuma akamtafute Mary.
I was not going to pray for her like this.
Nilikuwa siendi kuomba kumwombea kama hivi.
I wanted to do it secretly.
Nilitaka kufanya kwa siri.
But the Lord says, don't do it secretly.
Lakini Bwana alisema usifanye sirini, ifanye kwa wazi.
Do it publicly. So it is not for you to know that I am a prophet.
Kwa sio kwa ninyi kujua kwamba mimi ni nabii.
From I'm seeing a passport in your hand.
Ninamwona mchungaji.
America is open to you.
Marekani inafunguliwa kwa ajili yako.
The sister who died,
Yule dada aliyefariki niliona hapa hapa.
I saw here. So she was killed.
Kwa hiyo aliuliwa.
And the person who killed her
Na yule mtu aliyemuua
is planning to kill another person.
anapanga kumuua mtu mwingine.
But as long as I live, and as long as my God liveth, she will not die.
Lakini kwa kadri ninavyoishi, kwa kadri ambavyo Mungu wangu anaishi, hatakufa.
Nobody will die in your family.
Hakuna mtu atakufa kwenye familia yako.
Hold on, hold on, hold on.
Subiri kidogo.
Look at your wedding.
Tazama harusi yako.
Look at your wedding.
Tazama harusi yako.
I saw a beautiful wedding.
Nimeona harusi kubwa nzuri sana.
And a crown was put on your head.
Na nikaona taji limewekwa katika kichwa chako.
The devil will not take that crown from your head.
Shetani hawezi kuchukua hilo taji.
Do you understand?
Je, unaelewa?
America is calling you.
Marekani inakuita.
You are not only a singer, you are also going to be a prophetess.
Wewe si mwimbaji tu, bali unakwenda kuwa nabii mke.
Take the grace.
Pokea hiyo neema. Rasakados.